Ndugu ambao mnatufuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi au Morning Light kutoka hapa Gilgali, naomba nitumie nafasi hii kwa karibisheni na kwa salimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ninazungumza pamoja ninyi katika kipindi sasa ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa hapa Gilgali, na nataka tuende moja kwa moja katika neno la Mungu lililoandikwa katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema, siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama yake Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka niseme jambo ambalo nimeliita ili upokee muujiza wa Mungu, fuata maelekezo yake. Ili upokee muujiza wa Mungu, fuata maelekezo yake. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka niwaambie kwamba katika kila jambo ambalo Mungu analifanya kama muujiza ambao mara nyingi tunapokea kutoka kwake, anakuwa ametoa maelekezo ambayo yule mwenye kupokea muujiza lazima ayazingatie, na maelekezo yamo katika neno lake. Anatoa maelekezo ambayo lazima mwenye kupokea muujiza awe ameyafuata. Habari ambayo tumesoma sasa hivi ni moja ya miujiza aliyowahi kufanya Yesu, na tena Biblia inasema ni muujiza aliyofanya wa kwanza huko Kana ya Galilaya. Na Biblia inasema Yesu alikuwepo kwenye harusi hiyo iliyotajwa hapo, mama yake pia akiwa yupo. Katika kuendelea na sherehe ya harusi, baadaye divai ikatindika, ikaisha kwa lugha nyingine. Mama yake akaenda kwa Yesu akamwambia, sasa divai imeisha, hawana tena divai. Yesu akamjibu, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu bado. Lakini mama alikuwa anajua utaratibu, kwa sababu bila shaka alishamjua Yesu ni mtu wa namna gani kwa muda alioishi naye akimkuza. Akaenda akawaambia wale ambao yeye anajua ndio ambao Yesu atawapa maelekezo. Akawaambia, lolote atakalowaambia hilo lifanyeni, msibadilishe, msipuuzie, msipunguze, msizidishe. Kama mnataka divai ipatikane kwenye hii harusi, sherehe isikomee katikati. Kila atakalosema fuatisha hivyo hivyo atakachosema. Watumishi wale wakaelewa na wakawa wako tayari kufanya kile ambacho Yesu atakielekeza. Haukupita muda, Yesu akatoa maelekezo, akawaita watumishi akawaambia, nendeni kwa mabarasi yale yanayotumika kutawadhia, yajazeni maji. Kishamaliza kuyajaza, choteni hayo maji mweke kwenye vyombo vinavyostahili kupelekwa mezani kwa ajili ya wanasherehe kuendelea kunywa divai. Kwa wale watu wakaenda wakajaza mabarasi 6 maji, wakaanza tena kuchota upya wakiweka kwenye vyombo vinavyotumika kwa ajili ya kuwa mezani kuhudumia watu divai. Wakaleta mezani, wakaanza na meza kuu.
hapo alipoketi bwana harusi. Wakaanza na meza kuu, na wakati divai imefika meza kuu, mkuu wa meza ambaye Biblia inamtaja kama mkuu wa meza, ambaye tunaweza kumwita master of ceremony, ndiye aliyetangulia kuonja, akanywa ile divai wa kwanza. Alipokunywa akasema, mbona wengine wanaanza na divai njema na kumaliza na divai dhaifu, lakini tangu tumeanza sherehe hii wewe umetuhudumia. Inaonekana ulikuwa na maandalizi makubwa, uliandaa divai njema, na masaa kama haya tulitarajia tunaanza kuletewa divai dhaifu, lakini sasa bado tunaletewa divai njema. Maandalizi yako yalikuwa makubwa sana. Bila shaka bwana harusi naye jambo hilo hakuwa amelijua limetokeaje. Maandiko yanasema hata bwana harusi hakujua, ni wale watumishi tu ndo waliojua divai ilikotoka, na hakuongea kitu kwenye jambo hilo. Nataka niseme nini? Tunahitaji Mungu atuhudumie, tunahitaji Mungu atuvushe, tunahitaji Mungu atubariki, tunahitaji Mungu atuponye, tunahitaji Mungu atutendee matendo makuu. Lakini ni wachache mara kadha wanaoshuhudia matendo makuu, wengine hawashuhudii, hata kama kulikuwa na nafasi moja na Mungu anawahudumia. Shida ni nini? Wengine hupokea, wengine hawapokei. Yesu akisema nataka kukubariki, maana yake amesema we ufanye alichosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza, utakaposhika maagizo yangu ni kuagizayo hivi leo, kuangalia kuyafanya, hapo ndipo baraka hizi zote zitakapokuijia na kukupata. Utakaposhika maagizo yangu, neno langu, na kuangalia kufanya, kutenda, kuyaishi. Kwa wakati mwingine tunataka miujiza Mungu atutendee, tunataka baraka Mungu atubariki, tunataka Mungu atende lile na lile, lakini hatuko tayari kuliishi neno lake. Hayo ndiyo maelekezo. Anasema utakapoliishi. Watumishi waliambiwa neno lake wa ambalo walipaswa waliishi ni kwenda kuchota maji na kujaza kwenye mabarasi bila kujihoji. Mabarasi yanatumika kwa kutawadhia. Tunawezaje kujaza maji kutoka vyombo vya kutawadhia na halafu tukapeleka mezani watu wakanywe? Wangetumia akili zao wasingechota na muujiza usingetokea. Lakini hawakutumia akili zao, walitumia maelekezo ya Yesu. Maelekezo ya Yesu ndiyo muujiza. Kipofu aliyekuwa hajawahi kuona tangu alipozaliwa, Yesu alimpaka tope za mate kwenye macho, akaambiwa nenda ukanawe Siloamu. Asingeenda kunawa Siloamu, tope lile Yesu alimpaka lisingefanya uponyaji. Mpaka masharti ya kwenda kunawa Siloamu yametimizwa. Kuna mtu mmoja alileta ubishi, halafu kidogo akose muujiza. Alikuwa na shida ya ukoma. Elisha akamwambia nenda kajichovye mara saba, kaoge mara saba katika mto Yordan, sio mto mwingineo, Yordan, sio kwenye bafu la nyumbani, Yordan.
sio kwenye kijito cha karibu kinachotiririka, ni Yordan. Jamani, ni Yordan, nenda Yordan. Na kilomita si chache kutoka Samaria, hapo alipokuwepo nadhani palikuwa ni Samaria, kwenda mpaka Yordan. Kilomita za kwenda Yordan si chache, si kidogo, si kilomita kidogo, nyingi, umbali mrefu wa kutembea. Na hapo katikati kuna vijito vya kawaida, kuna visima vya maji, wangechota akaoga. Lakini mtu wa Mungu amesema sharti la huu ukoma kuondoka, nenda ukajioshe mara saba Yordan. Lazima uende Yordan. Akataka kufanya ubishi, kwa nini Yordan? Kama ni hivyo, sange niambia nirudi nyumbani, hata huko kwetu mito ipo ya kutosha tu. Akaiorodhesha na majina ile mito ya huko kwetu. Je, isingeweza kunifanya nikatakasika ukoma mpaka lazima Yordani? Watu waliokuwa pamoja naye wakamwambia, mheshimiwa, ni Yordan. Mtu wa Mungu amesema Yordan, nenda Yordan, sio hiyo mito unayosema wewe. Amesema Yordan, nenda Yordan. Kwani angekwambia kubwa kuliko hilo usingefanya? Mbona ungekuwa kwa mganga sangekwambia umlambe utongotongo, sungemlamba bwana? Wewe nenda Yordan bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Nenda Yordan. Amesema ukaoge Yordan tena mara saba, sio mara mbili. Amesema mara saba Yordan, unaoga, unarudia tena, unarudia tena, unarudia tena, unarudia tena mpaka zifike saba, mzee, ndio utapona ukoma. Ukitaka muujiza, fuata maelekezo. Kuna wengine walikuwa wenye ukoma nyakati za Yesu, ambao walikuwa wamekuja kwa Yesu, wako 10. Yesu awaponye ukoma. Akamwambia hilo si gumu, chukua sadaka, nenda mkajionyeshe kwa makuhani, mwambie tumepona, hata kama ukoma bado mnauona. Wewe chukua sadaka, Torati inawataka hivyo. Nenda kama una ukoma, kuhani akuthibitishe kwamba una ukoma, na kama huna ukoma umepona, bado ni kuhani anatakiwa akuthibitishe kwa mujibu wa Torati kwamba sasa huna ukoma. Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, tena mwende na sadaka, mwende na sadaka mkatoe kwa ajili ya kutakasika kwenu, ndiyo mnapona. Wangeanza maneno sina cha kutoa, wangeanza hayo mambo ambao wakati mwingine tunayafanya, miujiza ingewapita. Wangeanza sina cha kutoa, wangeanza naendaje ukoma bado ninauona kwenye ngozi, wasingepona. Yesu alisema chukua sadaka. Hakuna maswali sina sadaka, hakuna maswali sadaka natoa wapi. Chukua sadaka, nenda kwa makuhani kujionyesha. Wakaenda na sadaka, hakuna aliyeuliza sadaka napata wapi. Walienda na sadaka, na sadaka wanazijua zinazotakiwa, wakaenda nazo mpaka kwa makuhani. By the time wanafika, wanakaribia kwa makuhani, hawana ukoma. Kitendo cha kukubali kuchukua sadaka na kuelekea huko walikoelekezwa, huko huko njiani wakapona. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu alimwambia Petro, unataka hela, chukua ndoana bwana, nenda kwenye ziwa au baharini, kavue samaki wa kwanza utakayemkamata kwa ndoana, fungua kinywa chake, utakuta hela hapo. Lazima ufanye kitu kizae muujiza, na hicho kitu lazima kiendane na neno la Mungu. Unataka kufanikiwa kwa mali na vitu, anasema utoaji, atoae haba atavuna haba. Hakuna Mungu nipe pesa, Mungu nimpe majumba, Mungu nipe magari, lakini bahili. Hapana, Biblia inakataa. Mungu hatakubariki. Hata ungeenda kwa mganga angekutaka kutoa.
ndio upate hicho mnachoita utajiri. Watu wakienda kuomba utajiri kwa waganga hawaambiwi wapate utajiri bila kutoa, wanatoa kwanza. Mungu anasema apandaye haba atavuna haba. Unataka Mungu akubariki kwa mali na vitu mbalimbali na fedha zikiwemo. Jifunze kuwa mtoaji ukiwa bado hujatajirika. Watu wanadhani watatoa watakapotajirika. Hakuna utaratibu huo kwa Mungu. Utatoa ukiwa hujatajirika, ndio utatajirika. Utatoa kabla hujabarikiwa, ndio utabarikiwa. Anasema atoae haba awapandaye haba atavuna haba. Mahali pengine yeye mwenyewe Yesu anasema wapeni watu vitu, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kikiwa kimejaa, kimeshindiliwa, kimesukwasukwa hata kumwagika, ndio hicho. Bakuli kwa bakuli, pipa kwa pipa, tofauti ni kushindilia na kujaa. Wewe utatoa bila kushindilia, lakini wakati wa kurudishiwa utarudishiwa kimeshindiliwa, kimesukwasukwa mpaka kumwagika, kwa sababu ulikubali kutoa kwa kipimo hicho. Utapimiwa kipimo hicho, lakini nyongeza itakuwepo ya kushindilia na kusukasuka na hata kumwagika. Sasa hata kumwagika haisemi kumwagika kiasi gani, maana yake ni vingi sana, pengine hata mara 10 au mara 100 vinavyozidi kipimo hicho ulichotoa. Maana kumwagika ni kilichozidi kipimo hicho. Sasa unaweza kubarikiwa sana, unaweza kutajirika sana, lakini kanuni hiyo, lazima ufuate maelekezo ya kimungu yanayopelekea muujiza. Unataka Lazaro afufuke, peleka Yesu mahali pana kaburi la Lazaro. Huwezi kusemea maneno tu hata uko kilomita ngapi Lazaro afufuke. Peleka Yesu kwenye kaburi. Yesu anasema nionyesheni kaburi, mwonyeshe. Na ukishamwonyesha usifikiri imetosha. Ondoa jiwe, kubali jiwe liondolewe kwenye kaburi, kwenye mlango wa kaburi. Martha akataka kuleta ubishi. Yesu akamwambia ukileta ubishi hapa hakuna muujiza. Mimi nimekuambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Amini kwanza. Amini kwanza na kudhihirisha umeamini. Kubali jiwe litolewe. Wacha habari ananuka amekaa siku 4. Kubali jiwe litolewe. Kila kuendelea na mawazo ananuka, ukakataa jiwe lisitolewe, muujiza wa Lazaro kufufuka hautatokea. Kubali uamini kwamba anaweza kufufuka na ukubali kwa sababu hiyo jiwe litolewe. Ndio utaratibu. Taka muujiza, fuata maelekezo ya kimungu. Fuata maelekezo ya kimungu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Naomba ukubali kwamba hata Mgerasi alipona kwa ukubali wa wanafunzi wa Yesu. Wakati Yesu anataka waelekee huko, Yesu alitoa maelekezo makali sana ambayo ilikuwa ni lazima. Aliwalazimisha tuvuke mpaka ng'ambo, tuvuke tena kwa lazima, vukeni mpaka ng'ambo saa hizi. Maandiko yanasema akawalazimisha. Yeye yule hakuwa na akili, lakini muujiza wake ulitegemea wanafunzi kukubali maelekezo hata kama wamechoka. Sasa hivi pandeni mashua, vuka kwa lazima. Biblia imesema akawalazimisha. Walipoenda huko, Yesu akabaki nyuma. Kwa nyuma msukosuko ukawa mkubwa. Yesu akaja akautuliza, ndio akatokezea nchi ya Wagerasi huko ng'ambo ya pili, ndio muujiza yule ukapatikana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hata kama nataka Mungu akutumie, si tu wewe upokee muujiza, Mungu akutumie kusababisha miujiza ya wengine. Kubali maelekezo.
Mungu akutumie, kubali maelekezo. Huwezi kutumiwa na Mungu kama si mtiifu wa maelekezo ya kimungu. Vile Mungu anataka ufanye, ufanye hivyo, ndivyo Mungu atakutumia kuona miujiza ikitokea kwenye huduma ya kwako unapokuwa unahudumia watu wengine. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Naamini ujumbe huu umefanyika baraka, na wale watakaoishi watakutana na mfululizo wa miujiza ya kimungu maishani mwao, katika jina la Yesu, amen. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo iko mahali hapa asubuhi ya leo na baraka ya Mungu ambayo iko juu yetu asubuhi ya leo. Ninaomba ya kwamba kila mmoja aliyesikia mpe kupokea na kukuamini na kuwa tayari kutengeneza mlango uzao muujiza kwa maisha yake na kwa maisha ya huduma yake, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.